Moja ya stori kubwa iliyoteka vyombo vya habari duniani ni taarifa hii ya mwanajeshi wa serikali ya Marekani aliyeripotiwa kuonekana nchini Korea Kaskazini kutokea nchini Korea Kusini, ambayo taarifa hii ilianza kusambaa kwa kasi mwezi Julai mwaka huu. Kwa mara ya kwanza, Korea Kaskazini imethibitisha kuwa mwanajeshi kutokea nchini Marekani aliyevuka mipaka yupo nchini humo baada ya kuomba uhifadhi kutokana na kukatishwa tamaa na jamii ya Wamarekani iliyoko Korea Kusini. Askari huyu anayefahamika kwa jina la Travis King mwenye umri wa miaka 23 alitumwa nchini Korea Kusini na kukaa siku 47 jela baada ya kugombana na mwenyeji wake, kulingana na taarifa kutoka kwa maofisa wa Marekani. Baada ya kuachiliwa huru, aliomba nafasi ya kuzuru nchini humo ambapo alikimbilia kuvuka mpaka na kuelekea Korea Kaskazini. King ambaye anaaminika kuwa mwanajeshi wa kwanza wa Marekani kuvuka na kuingia Korea Kaskazini tangu mwaka 1982 yuko mikononi mwa utawala wa chama kimoja na taifa hilo linalojulikana kuwa ndiye adui mkubwa wa Marekani. Taarifa iliyochapishwa mwanzoni mwa wiki hii katika vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini ilionekana kuashiria uwepo wa mwanajeshi huyo aitwaye King na hali yake kwa ujumla, huku maafisa wa Korea Kaskazini wakisema kwamba walikuwa wakichunguza ni kwa njia gani na kwa nini King alivuka hadi nchini humo. King anadaiwa kuambia wachunguzi kwamba alivuka mpaka kwa sababu ya unyanyasaji na ubaguzi wa rangi aliyoupitia ndani ya jeshi la Marekani nchini Korea Kusini. Kisa cha mwanajeshi huyu kutokea nchini Marekani kuonekana nchini Korea Kaskazini kilisambaa kwenye vyombo vya habari kutokana na ugumu wa kuingia katika mpaka wa Korea Kaskazini, ukizingatia jinsi Korea Kaskazini ilivyo na usalama pamoja na ulinzi mkali na usiri mkubwa, hivyo ni ngumu kuingia katika nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, kijana huyo ni afisa wa wapanda farasi na alijiunga na jeshi la Marekani mnamo Januari mwaka 2021. Wakati wa zamu yake huko Korea Kusini, alitumwa katika kikosi cha sita, kikosi cha kwanza cha wapanda farasi, idara ya kwanza ya kivita nje ya Fort Bliss, Texas, kwa mujibu wa msemaji wa jeshi hilo. Kwa sasa swali kubwa ambalo unaweza ukajiuliza, je, ni kwa nini kisa hiki kimeleta taharuki na kuweza kuchukua headlines katika vyombo vya habari vingi duniani? Jibu ni hili hapa. Uhusiano kati ya Marekani na Korea Kaskazini umekuwa mgumu kwa miongo kadhaa mpaka hivi sasa, lakini kubwa kuliko ni mvutano unaoendelea uliopo kwa sasa. Korea Kaskazini ya Kim Jong-un imeimarisha mipango yake ya silaha za nyuklia na makombora katika miaka kadhaa mpaka hivi sasa, iliyopelekea kuvunjika kwa mazungumzo kati ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un mwaka 2019. Mazungumzo hayo ambayo yalihusisha mikutano mitatu ya ana kwa ana kumuona Trump akiwa na rais wa kwanza wa Marekani. Korea Kaskazini imefanya majaribio kadhaa ya makombora ya masafa marefu mara tatu mwaka huu na kuzishutumu Marekani na Korea Kusini kwa kuchochea hali ya wasiwasi kwa mazoezi ya kijeshi na utumiaji wa silaha, ikiwa ni pamoja na ile ya manowari ya kombora la jeshi la wanamaji kutoka Marekani kwenye bandari ya Korea Kusini ya Busan mnamo mwezi Julai mwaka 2023. Akiwa mwanajeshi na raia wa Marekani, King anaipa Korea Kaskazini bargaining power au nguvu kubwa ya kufanya mazungumzo, ingawa je, ni lini serikali ya Korea Kaskazini inaweza kumrejesha chini ya ulinzi wa Marekani haijulikani. Kwa mujibu wa wachambuzi, Korea Kaskazini pia inaweza kumtuma King kwa madhumuni ya kueneza propaganda mbaya kwa nchi ya Marekani. Hizi ni updates kutokea Ayo TV. Mimi naitwa Mathias Mloli, mwenzangu ni Mwantu Mkwawa.